Kwenye kipindi hiki ambacho kimewatoa watu wengi sana kutoka hatua ya chini, mahali ambapo walikuwa hajui kusoma na kuandika. Sasa wameanza kujua kusoma na kuandika kupitia kipindi hiki, kimekuwa ni ushuhuda kwao. Welcome. Okay, leo tuna kujifunza silabi. Today we're going to learn the syllables. Okay, silabi nyingi sana tumeweza kujifunza. Many syllables we have already learned. Tunaendelea kurudia na kurudia. We're going to repeat and repeat and repeat. Why? Kwa nini? Ili watu wajue maneno na misamiati ya Kiswahili. The aim is the people or learners, they would like to know how to read the syllables and to form words. Okay? Leo tunaenda kujifunza silabi hizi hapa. Silabi ya kawaida kabisa ni silabi hapa, tunasema hii silabi. First thing I want to insist you, kitu cha kwanza ninachotaka kusisitiza ni hivi, inabidi ujue kuandika. Sawa, you are supposed to know how to write. Okay? For example, the syllable ba, be, bi, bo, bu. Silabi ba, be, bi, bo, bu. Okay? Ba. Okay? See how it is written. Angalia jinsi inavyoandikwa. Unapojifunza kuandika mwandiko, okay, wa lugha ya Kiswahili, when you want to learn how to write, okay, syllables, use the exercise book with the smaller lines with the larger what lines, okay, or thin lines and what spaced what lines. So ba, b, b, bo, bu. Okay, how we read this one? Tunasomaje hizi? Ba, be, bi, bo, bu. Hapa kuna herufi ba pamoja na irabu a. Hapa pana herufi ba na irabu what? E. Na hapa pana hiyo herufi na irabu. Okay? Kwa hiyo nini kinachotuongoza kusoma? Which help us to pronounce is vowel A, E, I, O, U. Okay? Ba because there is A, B because there is A, and B because there is E, and Bo there is O, and Bu there is what? U. Okay? Kupitia hizi silabi, through these what? Syllables, we can get words. But now let us go direct to what? To another syllable. Sasa tuende kujifunza silabi changamano. Now let us learn the complex syllable. Okay? Which syllable? Which complex syllable I'm talking about today? Silabi gani nazungumzia siku ya leo? Ni hii hapa. Tunazungumzia hii hapa. Ksa. Ksa. Ksi. Kso. Ksu. Okay? This one, real, it is not a Swahili complex syllable. Hii kiuhalisia sio silabi ambatano ya Kiswahili. Okay? We call it as a parts of what? Parts of words. Okay? Hivi ni vipande vya nini?
Vipande vya maneno. Sawa? Kwenye silabi ambatano za Kiswahili ukiangalia silabi za namna hii huwa haziitwi silabi changamano. Okay? Tunaweza tukasema parts of what? Of words, vipande vya maneno. Ksa, kse, ksi, kso, ksu. Listen very carefully how I pronounce. Ksa, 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 kse, ksi, kso, ksu. Okay? Sasa twende tukaunde maneno. Let us form words. Okay? Let us form words. For example, kwa mfano, ba, be, bi, bo, bu. Tunapata neno gani? Baba. Ba, ba. Baba. Baba, which means what? Father. Baba, baba, papa. Okay? Baba. Another word from this syllable, neno lingine kutoka kwenye hizi silabi, tunaweza tukapata neno bibi. Bibi. Okay? Bibi, which means in English it is grandmother, grandmother, grandmother. Another, the last one is what is babu. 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 Okay? Let me show you how we can form this one. Ngoja nikuonyeshe jinsi gani tunaweza tukaunda hii hapa. Baba, baba. Tunaandika mara mbili. We write it twice because we pronounce it twice. Ba, ba. There is two baba. Ba, ba. Okay? So baba. Here, B, B. We take this one. Okay? Okay? B, B. This one. B, B. Okay? Babu. By taking this one, okay, and this one, tunapata babu, babu, babu. Kwa hiyo unapokuwa umejifunza maneno ya Kiswahili, when you have already learned the vocabularies or words or Swahili terms, it is better to know also how it is formed, which syllables formed. Kwa hiyo ukishajifunza maneno au misamiati ya Kiswahili, ni vizuri ukajifunza jinsi gani imeundwa. Okay, ni silabi zipi? Okay, now let us see this one. Okay, hapa tunaweza tukapata maneno kama vile nini? Box, box, box. Okay, box, box. Hatuiti boxes. So not boxes. Box, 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 box. Okay? Kwa hiyo tunapata kutoka kwenye bohi hapa hii pamoja na nini? Na x hii hapa. Box. Okay? Tunaweza tukapata neno kama vile socks. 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 Ambapo tunapata kwenye sa, se, si, so, su, socks, socks, socks. Hatusemi socks, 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 socks. Okay? Neno la mwisho twende tuangalie hapa, tuna Pakistan. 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 Pakistan, Pakistan, Pakistan. But because it is The name of a country, you can write it in a capital letter, kwa sababu ni jina la nchi, tunaweza tukaandika kwa herufi nini? Herufi kubwa. Pakistan, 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 okay? Na maneno mengine mengi ambayo yanaweza kaundwa kutokana na hizi nini, xa, xe, xi, xo, and other words that you can form through this xa, xe, xi, xo. Okay? Let us end here. Don't miss to subscribe my channel and comment. Even I allow you to comment the words that you can form from these syllables. Okay? Pia nakuruhusu uweze kucomment hapo chini maneno gani ambayo wewe mwenyewe binafsi unaweza ukaunda kutokana na hizi silabi.